Na ndio mahubiri hayo ya wachungaji kwenye madhehebu hayo ya wanaohamasisha watu, siku ya ukombozi wako, the time of deliverance, time of whatever. Rubbish. That's garbage. Na ndio maana watu hawawezi kukua kwa vituko kama hivyo. Na hiyo ni vitu vya kawaida tu, hawajakutana na political challenge. Hawajakutana na vitu ambavyo usipofanya wanazima kama kibatari. Lakini ndio tunaona hao, ndio wanaonekana ndio watu wenye roho wa Mungu hao. Restless mpaka upate mtoto ndio uone Mungu anakujali, ndio na amekukomboa pale. Alafu anasema mbona Hana aliomba? Hana hakuomba kwa ajili apate mtoto amuonyeshe Penina. He had a broad understanding concerning the deliverance of the nation of Israel. Ndio maana aliomba mtoto wa kiume, sio tu mtoto. Na akisema ukinipa nakupatia, kwa sababu alijua hii prescriptions ya kazi ya ukuhani na kazi ya wokovu wa kusimamia neno la Bwana ilikuwa prescribed kwa men. Alafu nasema Mungu kama unifuatia Hana, wewe unataka kwako wa maonyesho, ili wajue na wewe ulienda leba. Na tunatapeliwa namna ile. Mbaraka uchumi, bariki mashamba, bariki na kile. Halafu naona kuwa inferior. Eti sala zangu za kupanda upate uchumi. Formula ya wapi? Formula ipi? Kuna mahali unaambiwa kwamba tutakuombea upate hela. Subutu. Ngoja wakutapeli tu. Yeye amesema fanya kazi siku ngapi? Na yeye amesema tabariki kazi ya mikono. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Si ni wale wanaofikiri vijijini hakuna baraka za Bwana. Watu wasiofuata Biblia. Kila siku ni mjini na analala kwenye korido. Halafu mtu anasema nataka nikuombee ili biashara yako ipanuke. Ulikuwa ni retail, sasa itakuwa ni wholesale. Ilikuwa sio namna hii itakuwa vile. Mazinga ombwe. Mazinga ombwe. Na kwa bahati mbaya it is creeping in this church. We have gospel ministers who are copying. Sasa hizo wamejifanya ndio vidume wa kubariki watu wapate fedha. Unless we repent. Hatuna kitu hicho kwenye Biblia. Na mimi nilizungumza, nitazungumza mambo haya mpaka Yesu anakuja ama ninazidi. Huwezi kuwatapeli watu kwamba nitakuombea upate hela. Kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, kwa Yesu Kristo ambaye ni Masihi. Lazima utufundishe Wabudha wanapata kwa Mungu yupi. Lazima utueleweshe Waislamu wao wanapata kwa Yesu yupi. Bring the answer. Na wala sitakwambia ukiwa mwaminifu utapata hela, takudanganya. Mpaka leo tuna watu ndani ya kanisa hii wana hela na sio waaminifu wa matoleo. Usijidanganye. Na unajikunja kutoa ili upate utajiri. Unapoteza muda. Am I confusing you? Utasema pastor mnatuchanganya. Lazima tukuchanganye mpaka uchanganyike. Katamka mwenyewe, iweni kama Baba yenu wa mbinguni, waangazia jua wema na waovu, wanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Hiyo ni Mathayo 5:45. Kama Mungu analeta jua kwa waovu, analeta mvua kwa waovu na waombi na wanamtukana, na unajua without photosynthesis there is no food. Halafu leo tunaifanya nyumba ya Sara kuwa siku ya kujaza mifuko na hela, mikate kwenye makabati. What? Wewe usisome halafu upate A. Tuje tukuombee eti Mungu mniombee, mimi najitoa kwa kazi ya Bwana, naendaga nyumba kwa nyumba. Utazungusha. Hakuna. Wala usije akasema mimi ni kiongozi wa TUCASA, muda mwingi nafanya hivi, kwa hiyo Bwana ndio wale wanaoomba Bwana naenda kwa kazi yako. Sasa simama kwa kazi yangu. Mna exchange na Mungu.